Na mtazamaji, seneta wa Busia Okiya Omtatah ananuia kuwasilisha rufaa katika mahakama ya juu zaidi dhidi ya uamuzi wa mahakama ya rufaa ambao uliondoa marufuku ya kutotekelezwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023 mwaka 2024. Notisi ya rufaa inayosema kuwa Okiya Omtatah na wengine watatu, Eliud Karanja Matindi, Benson Oduor Otieno na Blair Angima Oigoro, wamesema hawajaridhishwa na uamuzi wa mahakama ya rufaa uliotolewa jijini Nairobi Ijumaa Julai 28 mwaka wa 2023 kuwa ombi la kukaa kwa amri ya kuhifadhi kusubiri rufaa dhidi ya amri ya Jaji Thande katika mahakama kuu. Ijumaa serikali ilipewa mwanga kuanzia utekelezwaji wa sheria ya fedha ya mwaka huu na ujao ili kufadhili bajeti yake ya kwanza ya Rais William Ruto ya shilingi trilioni 3.6. Sheria hii ilipingwa vikali na Wakenya wengi pamoja na mrengo wa Azimio One Kenya ambao walisema ni ya kuwahujumu wa Kenya. Sasa mahakama ya juu zaidi nchini ndiyo itakayoamua mwelekeo wa sheria hiyo itakapowasilishwa mahakamani.